Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwaga maji tucheze kama kambale.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Hapa nakuwa nazungumzia Simba pamoja na Chui au vipi eh? Sasa tunasema kwamba the waiting is over, ule muda wa kusubiri ambao ulikuwa tunasubiri kuona labda video itatoka lini, hatimaye umeisha. Na siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020 rasmi Rayvanny ameweza kuupload ile video ya Maboko katika YouTube channel yake, na kwa muda ambao nimetazama ndani ya masaa mawili tayari nimekuta video imeshatazamwa mara 100,000. Kwa hiyo tunasema ile 100,000 K. Kwa hiyo tutarajie kuiona trending ndani ya muda mfupi, alafu wale views 1,000,000 tutarajie kuwaona ndani ya muda mfupi, kwa sababu kama ndani ya masaa mawili unakuta imetazamwa mara 100,000. Tukipiga hesabu kwa siku, ndani ya siku mbili siku tatu tunahisi tutakuwa tumeshapata ile 1,000,000 ambayo siku hizi wasanii wamekuwa wakishindania kufikisha views 1,000,000 YouTube na kwenda trending namba 1 kwa Tanzania na East Africa pia. Sasa tayari tumeona video imetoka na kuna mambo tofauti tofauti ambayo tumeona humo ndani. Watu walikuwa wanasubiri, wanasema mbona mnatuchelewesha? Watu wanataka kucheza Amaboko, watu wanataka kujishaua, umeona? Na kama ambavyo umeona kule TikTok imekuwa habari nyingine, video ambavyo watu wamekuwa wakijirekodi, kwa hiyo wengi walikuwa wanasubiri. Yaweza kuwa pia wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasubiri kuiona, kwa na imani utakuwa umeenjoy baada ya kuitazama. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza hii neno Amaboko lina maana gani? Kwanza ni lugha gani wametumia, unajua eh? Lakini tunaweza tukasema kwamba wametumia Kibantu. Wewe usitaki kujua kwamba ni lugha gani, lakini hicho ni Kibantu. Maana ya neno Amaboko ni mikono. Yes, kwa sababu kama ambavyo unajua sisi Wabantu tunaingiliana katika lugha tofauti tofauti, makabila namaanisha. Kwa sababu ukienda katika Kinyarwanda, ukaenda Kiganda, ukaenda Kiha, yani ni neno ambalo lina maana moja, maboko, mikono. Kwa hiyo ndio maana unasikia kuna sehemu wanasema kwamba maboko amagulu, kwa hiyo magulu ni miguu, amaboko mikono. Sema tu katika watu namna ya kuitamka, kila mmoja ndio huwa anainogesha. Kuna wengine wanasema amaboko not maboko kama walivyoandika wao, umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tayari utakuwa umeshafahamu maana ya neno lile ambalo watu wengi lilikuwa linawatatiza kwamba maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana tumefahamu. Lakini kuna vitu tofauti sana ambavyo vimeonekana katika video hiyo. Kikubwa zaidi kiukweli, video ni kali. Yaani video ni kali. Watu hawakutarajia kuiona hiyo video hivyo. Cha kwanza kwanza wametushangaza. Wengi wetu tulijua ile video ambayo waliitoa baada ya kutoa wimbo ile ambayo walikuwa wametoa tu kama ya kujirekodi, ilikuwa tunajua labda ndo video itakuwa imeenda hivyo, lakini kuna hata baadhi ya staili zimebadilika, ni tofauti na ile video ya kwanza ambayo tulikuwa tumeiona. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ubunifu, kwa sababu unajua msanii unatakiwa kuwa mbunifu. Yaani kila siku tusikuone yule yule, tukuone mpya. Ingawa kuna baadhi ya watu wanasema kuna baadhi ya vitu kama vina kamfanano, lakini kwenye hii video kiukweli, big shout out kwa director Kenny, ameua kiukweli, amedirect video nzuri na hata wao wenyewe wamefanya vizuri zawe ambavyo wanacheza. Kuna baadhi ya shoti tofauti tofauti zimeweza kuinogesha video na ikaweza kuwa tamu zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Tukianza na quality ya video, video ina quality nzuri, unaona kabisa picha zinatoka vizuri, yani namna ambavyo walivyo, tofauti na video zingine ambavyo tumekuwa tukiona kabisa mtu anasema hii video imeshutiwaje au imeshutiwa vipi? Vifaa ambavyo vimetumika kushuti video vilikuwaje? Umeona watu wamekuwa wakijiuliza hivyo. Na tunaweza tukasema kwa upande wa quality, upande wa Wasafi wamekuwa wakizingatia sana hata katika video zao, hasa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye hataki video yake ikaonekana ni video ambayo haina quality nzuri. Kwa hiyo pia hilo limezingatiwa. Lakini tukitazama pia wametumia madensa wengi katika video hii. Ni fursa pia tunaweza tukaona ni kwamba wametoa fursa pia kwa vijana, mbali na Diamond Platnumz kuwa na mabodyguard wengi mpaka imekuwa gumzo mjini, labda anaenda wapi ana mabodyguard wengi. Hata katika hii video ya Maboko tumeona wameweza kutumia madensa wengi pia, kitu ambacho kimekuwa ni kizuri. Kuna watu wamepata fursa pale kuwa pia katika hiyo video, kuna pesa wameingiza, kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta tofauti pia. Lakini kuna baadhi ya shot ambazo watu walijua itakuja kama ambavyo ile video ya kwanza tuliiona. Kama unaona ile sehemu ambapo Rayvanny anasema mwaga maji Tucheze kama kambale. Diamond Platnumz katika ile video ya kwanza alikuwa anaonekana yuko na chupa ya maji, maji ya kawaida, hizi chupa zetu ambazo tunatumia, anamwaga hivi afu unakuwa wanacheza. Lakini katika video imeonekana utofauti, wametumia kama vile zile pampu za kuoshea magari, zile pipe zile. Kwa hiyo wameona waweke utofauti zaidi, yani wafanye kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho tulikiona, ingawa wengi wetu katika taswira kuona ile video ya kwanza tulikuwa tumeshaweka imagination yetu kwamba video itakuwa hivi, itakuwa hivi, umeona. Lakini pia wameenda na trending. Si unajua tena habari ya mjini sasa hivi ni shuka za Kimasai. Kuna sehemu wote wamevaa mashuka mekundu ya Kimasai, alafu na wale watu wao madensa wao wamevaa mashuka ya Kimasai. Kwa hiyo ile sehemu pia imekuwa tofauti, wamevaa yale mashuka afu wamevaa na zile sendo za wanasemaga chachacha sijui wamevaa pia. Na kama ambavyo unafahamu sasa hivi mashuka ya Kimasai yamekuwa trending kutokana na yule bilionea mwingine Mtanzania Bwana Saniniu Laizer ambaye alipatikana kule mkoani Arusha, na trending yake alivyokuwa amevaa zile shuka zake za Kimasai, mpaka tukawa tukienda katika sehemu ambazo walikuwa wakiuza shuka za Kimasai tukakuta bei zimepanda. Kwa hiyo na wao pia wameweza kuitumia hiyo shot kwa kuvaa hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo liko trending, na kama ambavyo unajua ndo mabingwa wa kutumia vitu ambavyo vinakuwa trending kwa upande wao. Kwa hiyo imekuwa ni shot nzuri pia, na namna ambavyo wanacheza pale wakiwa wanacheza na zile shuka zao za Kimasai imenogesha zaidi video. Lakini pia kuna ile sehemu ambapo wanacheza kileso kile, wanakuwa na kile kitambaa, namna ambavyo wamedress, wamevaa kama vile overall fulani hivi, alafu wamevaa na yale tunasema ma elements kama vile mafundi ujenzi. Lakini ni kitu fulani kizuri, wale madensa wamevaa zile elements alafu na wao wamevaa zile overall na kama na mabuti fulani hivi. Ni kitu ambacho pia kimeweza kunogesha video na tumeona imekuwa ni video tofauti. Kuna sehemu ambapo baadhi ya watu wamesema kama kuna kijimfanano na Tetema, ni ile sehemu ya mwanzoni, namna ambavyo wanacheza, kama umeitazama vizuri Tetema, wanakuwa wengi, alafu Rayvanny na Diamond Platnumz wako mbele, ndicho ambacho kimeonekana. Watu wakasema kwamba ni kama vile kuna mfanano na Tetema, ingawa ukiangalia kwa umakini zaidi kama kamfanano kanakuwa kapo hivi, lakini wengine wanasema kama kuna kimfanano fulani. Unajua kuna muda mwingine mtu unauleta mfanano kwa sababu director ni yule yule Kenny, watu ambao wameimba ni wale wale Rayvanny na Diamond Platnumz, kwa hiyo unajikuta unaona kama huo mfanano. Lakini pia utofauti wa video umekuwa mzuri. Tunaweza tukaona kwamba video ya mwisho ya Rayvanny kutoa na hii video ambayo ametoa sasa, ambayo ametoa akiwa na Diamond Platnumz, imekuwa bora zaidi ya ile ambayo imepita. Kwa hiyo mara nyingi watu waga tunashauriwa kujipima wewe mwenyewe. Je, ulichofanya jana na ulichofanya leo kinalingana? Kwa sababu ulichofanya leo kinatakiwa kiwe kizuri zaidi ulichofanya jana, kiwe bora zaidi, umeone? Kwa hiyo na imani pia hilo watakuwa wamelizingatia. Lakini kitu kingine ni namna ambavyo wao wanacheza. Wameleta utofauti pia, wako shapu, yani hazipo zile shot za kulalalala, yani mtu kama mzito, wako shapu pia. Lakini watu wanasema pia Rayvanny ameanza kujua kucheza vizuri zaidi, kwa sababu wanasema huko nyuma watani, si unajua watu kwenye comments kule Instagram wanasema Rayvanny hakuwa mtu ambaye anacheza sana kama Diamond. Kwa hiyo kwa sasa hivi ameenda na improve, amekuwa akicheza vizuri zaidi, hicho pia kimeonekana humu ndani. Lakini kitu kingine ambacho baadhi ya watu wamekiona, kuna chemistry nzuri sana kati ya Diamond Platnumz na Rayvanny pale ambapo huwa wanafanya ngoma. Na hii ni sababu kubwa zaidi ambayo inafanya ngoma zao zinakuwa nzuri zaidi, kwa sababu sio mara ya kwanza wao kutoa wimbo. Tukianza na wimbo wao wa kwanza ambao walishirikiana wa Salome, ulikuwa ni wimbo wa Diamond Platnumz ambao alimshirikisha Rayvanny. Nadhani unakumbuka ulivyokuwa, ulikuwa mzuri sana. Hawakuishia hapo, walikuja wakatoa ngoma nyingine tena. Lakini tukaja tukaona Mwanza Nyegezi ambayo BASATA waliifungia kwa ule muda ambao watu waliisikiliza, the way ambavyo tukitoa zile lugha za utata ambazo zilikuwa zinatumika, lakini namna ambavyo chemistry yao ilikuwa nzuri sana. Tukija katika Tetema pia nadhani umeona ilikuwa nzuri pia. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kinakuwa kinaleta ladha. Yani wanapokutana wao kuna kitu fulani ambacho wanacho, yani ni wao wenyewe, unajua wanakuwa na muunganiko fulani ambao wakiungana wanatoa kitu fulani amazing sana. Ndicho ambacho kimeonekana kikubwa zaidi, na mbali na video kuwa nzuri, sijui audio labda Producer ametengeneza vizuri, lakini wao wenyewe wana ile passion ya kufanya kitu, kwa hiyo kitu kinakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo muunganiko wa Rayvanny na Diamond Platnumz umekuwa mkubwa zaidi. Nimepita katika YouTube channel ya Rayvanny nikaa napitia baadhi ya comment kwa watu ambao wametazama video, nimeona hiyo comment imechukuliwa kwa upana zaidi na kwa ukubwa. Watu wanasema kwamba yani kukutana kwao tu pia ni moja kati ya kionjo ambacho kinanogesha zaidi wimbo. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia. Nikasema si mbaya tujadili mimi na wewe hapa kwa yamba umeitazama video umeionaje, tukianza kwenye upande wa mavazi, tukija baadhi ya shot ambazo wanacheza, namna ambavyo wamevaa Kimasai, wamevaa hizo overall, namna ambavyo wanamwaga maji wakiwa juu ya gari vile, lakini pia namna ambavyo yani tuseme video nzima ilivyo, kwa upande wako umeionaje na unampa max ngapi Kenny kwa hii video, namna ambavyo ameishoot na wewe unavyoiona? Unaweza ukadropisha comment yako and then sisi tutapita nayo. Nikutakie tu utazamaji mwema, endelea kuwa na sisi katika YouTube channel yetu ili uzidi kufahamu mengi mazuri na makubwa zaidi. Kwa ambaye bado hujasubscribe, nikwambie tu unapitwa na vingi, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, utakometisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakupatia taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.